Tuweze kuzungumza hilo. Sawa, muda si mrefu hapa ataingia hapa Mzee Mwalimu takuwa naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali kuhusu United. Kwa hiyo tutamuingiza hapa muda si mfupi, na mgeni wetu amefika tayari na tutafurahi sana kuwa naye leo hapa tuweze kuzungumza masuala mbalimbali ambayo yanahusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Tutazungumza kuhusu taarifa zinazoenda mitandaoni, lakini pia mambo yanayozungumza sana kuhusu Carrick na kile ambacho tunaweza kutarajia kuelekea mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo nipo na mtu hapa nguli kabisa, mwanahabari huyu anaitwa Mzee Mwalimu, lakini zaidi sana atajitambulisha muweze kumfahamu vizuri. Mzee wangu, sijui unanipata vizuri hapo ulipo?
Yeah, nakusikia vizuri. Yeah.
Sawa, karibu sana kwa mara ya kwanza kwenye United Redverse Channel. Huwa tunakutana hapa na washikaji zetu tunaongelea habari za Manchester United, tunapiga story,
Right.
Kwa hiyo nafurahi sana kuwa nawe leo tu, imekuwa ni pendeleo kubwa sana kuweza kupata fursa ya kuzungumza nawe leo hapa kwenye kipindi hapa, na mashabiki pia nadhani watafurahi sana kuwa nawe leo hapa.
Shukran sana. Shukran sana, shukran sana.
Kwa hiyo kwa kuanza, kuna wengi nafikiri wakufahamu, wangependa angalau kujua kifupi, wakufahamu kidogo, alafu tutaenda kwenye kile ambacho tungependa kuzungumza leo.
Okay, mimi jina langu ni Mzee Mwalimu kama lilivyo. Nadhani watu wengi wakionaga jina wanadhani labda la utani kidogo. Jina langu ni Mzee Mwalimu Mzee. Nimebobea kwenye mambo ya soka kutokana na kwamba ni kitu ambacho nakipenda. Na nyumbani labda Tanzania, kwa kihistoria kidogo tu, labda nilicheza cheza kidogo nikiwa kijana, lakini wakati ule nadhani mpira ulikuwa, wazazi wetu wengine walikuwa wanaona kama sio big deal, kwa hiyo walikuwa wanatuinsist zaidi kwenye masomo kuliko kucheza mpira. Kwa hiyo nilicheza kidogo miaka ya zamani nadhani kama watu watakumbuka ambao walikuwepo enzi hizo, kulikuwa na nilicheza, sikufanikiwa kucheza kwenye Premier League, lakini nilicheza kwenye level mpaka ya wakati ule ilikuwa inaitwa daraja la pili ambayo sasa hivi ndo Championship, and then daraja la kwanza ndo ilikuwa Premier League, yeah.
Mm. Ndo championship.
Kwa hiyo nilicheza katika level, kuna timu ilikuwa ya kampuni ya BP ile ya mafuta ambayo ilikuwa inaendeshwa na wazungu, tulikuwa pale, ilikuwa mimi na vijana ambao tulikuwa pale ni kwa mimi na Zuberi Katwila ambaye sasa hivi ni coach nadhani Mtibwa na timu nyingine.
Mm. Mm. Mm.
I'm not sure if kama bado yuko Mtibwa, ndo tulikuwa vijana pale. Katwila, kulikuwa na mtu anaitwa Gwagisa Mwandambo, and then tukatokea kuchukuliwa na wakati huo ndo inaanzishwa Tanzania Stars na kina Jamhuri Kihwelo na Mtemi Ramadhani,
Mm.
wale wachezaji wa zamani, sisi ndo tukaingizwa kama vijana pale, nikapata kucheza mashindano ya Afrika ambayo tulicheza na Bata Bullet, then tukacheza na Mamelodi Sundowns South Africa. And then nilivyorudi Tanzania ndo safari yangu ya mpira kule nyumbani nikaishia hapo, nikafukuziwa huku kuja kupata masomo ambayo ndo nilikuja huku na nilikuwa mwisho wa mwaka 95 kuingia 96, and then the rest is history until now. Hapa sasa hivi niko kwenye BBC, ni mtangazaji wa soka kwenye Premier League ambayo tunakuwa katika kila weekend kama tunavyokuwa na Dr. Nandez hapa kama mchambuzi. Mi ni mtangazaji na ni mchambuzi vile vile at the same time, nikiwa na mwenzangu Said Thani Sultani. Kwa hiyo ambao labda wanasikiliza BBC Premier League live, mimi ndo yule mnaonisikia kwenye redio.
Na mnampata kule Instagram pia natumia jina hilo hilo mzee dot mwalimu nafikiri, sio?
Jina hilo la Instagram Mzee Mwalimu ya yeah.
Unajua mimi hata nilikuwa najua Mzee Mwalimu ni jina la utani.
Yeah, wengi wanajuaga hivyo, lakini ni jina kamili kabisa yani yeah.
Kumbe ni Okay.
Na watu wengine labda wakiona jina hilo wanajua labda mtu mmoja mzee mmoja mtu mzima, lakini
Sawa, basi karibu sana. Kwamba ni mzee fulani.
yeah.
Sawa. Unaishi mji gani Uingereza?
Mimi sasa hivi niko London. Nilivyoingia nchini nilikuwa nakaa Reading.
Mm.
Nilisoma kule Reading, then nikahamia London mwaka 2002, ndo nilihamia London kutoka Reading. Reading nilikaa muda mrefu sana na kwenyewe, yeah, ndo maana timu yangu ya nasemaga timu yangu ya nyumbani always ni Reading kwa sababu nilikokulia ndo pale pale uwanja wa Reading ulipokuwepo, Mara anaujua.
Okay.
sababu ameshafanya matembezi pale. Kwa hiyo yani nilipotoka Reading ndo nikahamia London na niko Northwest. Northwest ni upande ambao mimi na Wembley hapa ni kama dakika 10 tu, and then ukienda mbele zaidi unaenda upande wa Brentford, and then ukienda northwest nyingine huku ndo utaenda kwenye upande wa Chelsea na kwingine, lakini Northwest ni kubwa. Kwa hiyo kuna Northwest ya upande huu wa Wembley na Northwest ambayo inakupeleka West London ambao utaenda Fulham na Chelsea na kule mingine.
Okay, safi sana. Kwa hiyo guys, leo tupo na mtu ambaye yuko London jamani. Kwa hivyo sasa tutaambia mambo ya London, mashabiki wenzake wa Manchester wanasemaje kuhusu hii United yetu, kwa sababu wenyewe hapo kule itakuwa tunapata mambo kidogo ambayo kidogo yapo kwenye kitivo. Kwenye comments, kama kuna swali ungependa kumuuliza mchambuzi wetu wa leo au mgeni wetu wa leo kwenye podcast, utamwandikia hapo kwenye session. Tutakuwa naye angalau kwa dakika angalau 30 hivi kama muda utakavyoruhusu, alafu tutafurahi sana kuzungumza naye. Sasa ningependa tuanze na jambo moja hivi. Wewe uko London na tunaamini kwamba sisi mashabiki ambao tuko huku kidogo nje kidogo ya London, nje ya UK, huenda labda hatuelewi kihalisi mambo yanavyoenda, hasa kwa upande wa mashabiki hasa wa Manchester United kule nchini England kwenyewe. Wewe ukiwa pale London unakutana mashabiki ukienda kwenye kutangaza mpira kila siku, kwenye train na mahali popote, maoni ya mashabiki kwa ujumla ambao uko wenyewe kule Manchester, London na maeneo mengine, wanaizungumzaje United kwa sasa, hususan baada ya kile ambacho kilitokea miezi michache iliyopita kumuondoa Ruben Amorim na kumleta Michael Carrick? Kwa ujumla hali ikoje? Watu wanazungumziaje huko?
Oh, labda kwanza nianze na kusema kwamba ingawaje Manchester United iko Manchester na ni mji mkubwa, lakini nadhani asilimia 60 ya washabiki wao wanatokea London. Hicho cha kwanza. Na tukirudi nyuma tukiangalia historia ya United au historia ya washabiki wa United, labda tuanze kwenye kizazi chetu sisi ambacho tulikuwa na Sir Alex Ferguson, tusirudi nyuma sana na kizazi cha Sir Alex Ferguson ndio kizazi chenye mafanikio naweza nikasema. Kwa hiyo most of the fans sasa hivi ni fans ambao wameishi katika kizazi hicho, ukiacha hao ambao wamekuja baadaye, ambao wamekuja either Ferguson ndo anamalizikia au wamekutana na walimu wengine kama David Moyes na Mourinho na wengineo. Kwa hiyo tukirudi kwenye swali lako kutokana na nini kinachoendelea, nadhani imekuwa kama hafueni wanaita hafueni haueni
Ni sawa, ni afueni.
Afueni, eh?
Yep.
Kwa Michael Carrick kuchukua timu kutokana na kwamba wote tumeona mwenendo wa United kabla ya Amorim na baada ya Amorim. Kitu kikubwa nadhani ambacho kilikuwa kiko insisted na most of the fans ni kwamba we need someone ambaye yuko na DNA ya United. Na ukikumbuka kwamba Michael Carrick alipita pale kidogo kwenye kipindi kifupi ambacho tunajua legends wengi wa United walipita, akiwemo Giggs, akiwemo
Ole.
Darren Fletcher before Ole kuchukua kabisa timu. Naongelea ambao walipita pita tu kidogo. Kwa hiyo ule mpito wa Carrick au kuonyesha sura halisi ya Carrick au uwezo wake halisi, au labda ukiangalia alikokuwa Middlesbrough kabla hajaachishwa ile kazi, labda watu wakukiona kile ambacho Michael Carrick angeweza kukileta Manchester United, lakini kiuhalisia ni kwamba always ukiwa na mtu ambaye ana DNA ya United inakuwa inasaidia zaidi kuliko mtu ambaye haijui kabisa United. So United kwenye timu zote ambazo ziko kwenye Premier League na ligi zingine. Kwa hiyo labda wengi walidoubt kwamba itakuwaje this time, kwa sababu maumivu yamekuwa makubwa, maumivu yamekuwa makali. Amorim ameshindwa kabisa kuonyesha sio tu nini United is, but hata ile hali ya kusema kwamba timu ina spirit ya kufight haikuwepo chini ya Amorim. Na ukiangalia ile hype na quality na caliber aliyokuja nayo Amorim, wengi tulitegemea kwamba now amepatikana mtu ambaye ataipeleka United pale tunapotaka iende na itarudi labda enzi zile za glory zile za United. Kwa hiyo ilikuwa kama ni another gamble, Lakini ukiangalia ni kwamba kwenye interview Ole alikuwepo na Carrick alikuwepo. Kwa hiyo nadhani labda wale waliowafanyia interview na kuongea nao na kuona nani ana kitu gani, nadhani labda walitake chance kutokana na kwamba tumeshaona Ole alichokifanya kwa a long period, alikuwa interim and then akaja akachukua permanent job ambayo alionekana wapi alipoifikisha United. Nadhani labda Carrick aliingia na kitu ambacho ndio kilichokuwa kinakosekana, na labda walivyomsikia katika masikio yao wakaona kwamba ngoja tutake gamble kwa Carrick. Kwa hiyo kumpa kazi Carrick, na Carrick alichokifanya ni kwamba alitafuta watu ambao watampa msaada mkubwa, na ukiangalia watu wanaompa msaada ni watu ambao nadhani behind the curtains, nadhani wengi wanakuwa ni unsung heroes, lakini assistance ambayo yuko nayo Carrick ni hali ya juu. Ukiangalia kwenye defense yuko na kina nani, Jonathan Woodgate ambaye ana experience kubwa sana kwenye upande wa defense pamoja na John Evans ambaye hajaacha kucheza, ameacha kucheza muda sio mrefu, na vile vile nani ni Steve Howard, yeah?
Steve Holland.
Nani?
Steve Holland.
Holland, yeah? Steve Holland ambaye mafanikio yote ambayo tuliona ya England chini ya Gareth Southgate yalitokana na yeye kuwa master tactician. Kwa hiyo nadhani Carrick ile backroom staff yake alichagua kwa makini sana, na tunaona sasa hivi kilichotokea. Na kingine ni kwamba some players tumeona kabisa kwamba mpaka sasa hivi kuna wachezaji wengi wameshaanza kujichuja kwamba nani anaweza kucheza kwa DNA ya United na nani hawezi. Yeah. Ukiangalia Amorim, pamoja na kwamba alivyomaliza kile kipande season ile alokuja akaimalizia, nadhani walimuuliza nini anachohitaji na akasema nini anachohitaji na akapewa anachohitaji ambayo ni ile lethal weapon up front ambao kwa wachezaji watatu waliokuwa nao, Bryan Mbeumo, Cunha na Sesko, ile ni lethal ambayo ukimpa mtu yote, ukimpa Pep, ukimpa Arteta anakuwa nayo, na ndio kitu alichokitaka Amorim akaletewa.
Sesko.
Lakini tatizo la Amorim ni kwamba nadhani alikuwa more stubborn than kuwa mtu ambaye yuko flexible. Ni kwamba unajua most of the time inabidi usikilize vile vile kwamba okay, wewe ndio coach, wewe ndio manager, even though yeye alikuwa anasema kwamba "I thought I came to manage Man United na sio kucoach."
Sio kwa coach. Yep.
Yeah, kitu ambacho hakimake sense kwa sababu unatakiwa wewe uwe coach na umanage vile vile at the same time. Kwa hiyo alikuwa anataka apate authority ya kuwa manager lakini sio coach. Kwa nini usiwe coach wakati una wachezaji ambao wametoka sehemu mbalimbali, wana culture tofauti, wengine wametoka ligi tofauti? Wewe ndo unatakiwa wa manage na wa coach nini cha kufanya. So kusema kwamba you're not the coach, you are the manager, hiyo peke yake nayo ilikuwa kidogo kama ameyumba kwenye kuongea. Kwa hiyo amepewa hiyo nini hiyo lethal weapon ambayo mimi naiongelea, wachezaji watatu wenye nguvu kule mbele. Kwa hiyo alichotakiwa ni kufanya kwamba pale katikati na nyuma ana manage vipi, lakini imeonekana kwamba ameshindwa kucoach jinsi ya kucheza katikati, na mara nyingi ulikuwa ukiona kwamba United ikicheza under Amorim, gap la katikati pale linakuwa kubwa mno yani, na watu wanapita, yani pale ndio ilikuwa mipira inapita ya kwenda kuiumiza United, and then ile formation yake ya mabeki watatu nyuma ilikuwa work out kutokana na kwamba yani there's no help katika in the middle of the park pale. Ukiangalia gap ambalo alikuwa yuko Bruno Fernandes na yeye alikuwa anapenda sana kumtumia Casemiro au Ugarte, gap ilikuwa kubwa sana na watu wengi walikuwa wanapiga kelele kwamba kwa nini amtumii Mainoo, kwa nini achezi na mabeki wanne nyuma, na alijaribu mara moja, naona matokeo yakawa mazuri, lakini kuwa stubborn ndo kuliko mpotezea kazi zaidi Amorim than mambo mengine, kwa sababu ukiwa stubborn usikilizi.
Miro.
Kuna maoni ya watu sawa, wewe ndio kocha, lakini alisikiliza afu angalia wale waliopita wanakuambia nini, kwa sababu kuna timu ambazo unaweza ukaenda ukacoach tu kama hivi kawaida mpira ukacheza, lakini kuna timu zina DNA yake, kwa sababu kama sasa hivi Pep akija kuondoka City, anaacha DNA pale ambapo mtu mwingine ambaye atakayekuja baadaye inabidi aiendeleze ile DNA, na ndio kitu alichokifanya Alex Ferguson.
City.
United ya Alex Ferguson imepotea kabisa ile DNA, mpaka fans kafika wakati kwamba Unakubali yani matokeo kwamba you know what, unaenda kwenye game u expect chochote kile kwamba ikitokea hata umepata draw inakuwa ina afadhali. Kwa hiyo nadhani Carrick amekuwa kama mkombozi kwa upande fulani, lakini vile vile ukombozi wake umekuja na kitu ambacho wengi walikuwa wanakitaka kukiona, ambayo ni DNA ya United. Unaweza ukaona kabisa wachezaji wenyewe ambao anawatumia ni wale wale ambao Amorim ndo amefeli nao, lakini amewabadilisha hata wenyewe mentality vile vile. Unajua kuna kitu ambacho kikishaingia kichwani kinaua kila kitu yani. Tunaona Spurs wana timu ambayo wametoka nayo season iliyopita, hakuna kilichobadilika pale zaidi ya mwalimu. Kwa hiyo ile mentality yake waliotoka nayo kule wamekuja nayo kwa mwalimu huyu mpya na season hii mpya, ndio kinachowakuta sasa hivi Spurs, kwa sababu ukiangalia zaidi ya sidhani kama kuna nyongeza yote ya mchezaji kwenye Spurs zaidi ya kumwondoa yule dogo winga nani Johnson.
Nani, Brennan Johnson.
Yeah, kumwondoa, lakini timu ni ile ile. Kwa hiyo mentality wamekuja nayo ile ile kwamba most of them they are there just to pass the weekend, kwamba weekend itafika, itacheza game, atakayeniona baadaye, kwa sababu wachezaji wa Spurs sasa hivi ukiangalia ni kwamba wengi wao nadhani vichwani kwao ipo kwamba timu ikishuka daraja mi nitanunuliwa tu. Hawana ile kwamba let's fight ku make sure kwamba hatushuki daraja, hawana hicho kitu. Kwa hiyo Carrick ameingiza kitu ambacho United walikuwa wamekikosa kwa walimu waliopita, au kwa tuongelee Amorim ambaye ndo nadhani hichi ni kikosi chake more like, kwa sababu nadhani asilimia karibu 70 ya hichi kikosi ukiondoa kile ambacho Ten Hag alikuwa nacho pale, hichi ni cha Amorim. Kwa hiyo hakuweza kupandikiza kile kitu ambacho Carrick sasa hivi amekipandikiza kwa wachezaji wa Manchester United, na unaona kabisa kwamba United hata kama wakicheza vibaya, ukiondoa game ya City na Arsenal na game gani nyingine, nadhani game zilizofuata zote hawakucheza ile 100% quality, lakini
Yeah, ukiangalia mechi ya City, Arsenal, nafikiri na mechi ya Spurs na Fulham kidogo.
ya Spurs Yeah. Lakini mechi nyingine zote zilizofuata hata hiyo yeah, walipoteza hapa hawakucheza vizuri, lakini ukiangalia zote wametoka na ushindi au draw and then hii ya juzi ndo wamepoteza ambayo ilikuwa iko due anyway United to lose the game.
Since then
Kwa hiyo ndio maana umeona hata kupoteza game dhidi ya Newcastle haikuwa kama big deal kwa sababu ilikuwa due kwa United kupoteza. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba ni muhimu sana kuwa na mtu ambaye anaijua club vizuri inside out na kuendeleza DNA ya club ambayo ipo miaka nenda miaka rudi, hususan club kama United ambayo ni club kubwa duniani. Watu wengi wanaweza wakasema kwamba oh, maybe Madrid alafu ndo Man United, lakini kwa mimi United ni the biggest club in the world in kila mahali yani, sababu wewe mwenyewe unaweza ukawa shahidi wa au wote United fans shahidi wa ile game tu ya Arsenal. Nadhani ni billions of people wali watch ile game na ulikuwa kila ukiingia kwenye social media ni United, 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 ni fans, no kwamba mtu anaongea tu, no, ni fans. Kuna watu wengine mpaka mimi nilikuwa sijui kama ni fans wa United, lakini tulitokea kuona. Kwa hiyo
Ndo uliwajua siku ile.
Niliwajua siku ile. Kwa hiyo yani ukiingia katika club kama hiyo, nadhani kuna kitu cha kujifunza kwa Amorim huko alikokuwepo na atakakoishia kwenda, lakini all in all nadhani Carrick amekuja kumwonyesha kwamba this is how you do, even though kwamba si expect Carrick kupewa permanent job next season, lakini so far ameshaweka kila foundation ambayo huna sababu ya kumnyima kazi yani. Yeah, nadhani nime take time kidogo, lakini I hope nimeongea.
Yeah, tumepata tumepata insights nyingi sana. Tumepata insights nyingi sana. Unajua kuna vitu ambavyo ni vizuri tuvielewe vizuri sana. Inaonekana pia wakati United, kwa sababu ukisoma ile statement ya club wakati Ruben Amorim anaondoka, walisema waliamua kumuondoa Ruben Amorim wakiamini kwamba wanaleta kocha mwingine ambao wanaamini kwamba anaweza kuifanya United kwa kikosi alichonacho kile kile amalize nafasi za juu zaidi kuliko zile ambazo Ruben Amorim alimaliza nazo. Kwa hiyo ukisoma ile statement ni kama waliamua ku-opt for kwa matokeo zaidi kwamba sasa hivi tunahitaji kupata top 4 ndo target, alafu then tutajipanga kwa wakati ujao, na ndo akaamua kumleta Michael Carrick ambacho so far inaonekana kama inafanya kazi kwa sababu amefanikiwa angalau kuitoa simu. Wakati anachukua nafikiri tulikuwa tuko nafasi ya 13 si kumi na ngapi, lakini sasa hivi tuko nafasi ya tatu. Kwa hiyo amefanya kazi kubwa sana Carrick. Sasa jambo lingine ambalo limekuja hapo, umeongelea kuhusu United DNA.
Na kama nakumbuka, kama rekodi ziko sahihi sana, nafikiri alipokuja Ole Gunnar Solskjaer mwanzoni, naye alikuja hivi kama Carrick. Nafikiri katika mechi 15 za mwanzo alishinda mechi 12 nadhani Ole Gunnar Solskjaer, akadraw nafikiri mechi mbili, akapoteza mechi moja katika mechi 15 za mwanzo, na alikuja hivi hivi akiwa kama interim, alafu baada ya hapo katika mechi 15 alizoshinda hizo, katika mechi 12 hizo ilikuwa pia mechi ya PSG, nafikiri tulimtoa PSG kwenye Champions League tukiwa tuna kikosi dhaifu sana. Baada ya hapo wakaingia mfukoni wakampa mkataba.
Yeah, nadhani ile ambayo Marcus Rashford alifunga goli la penalty, something like that.
Yes, alifunga penalty, yes, yeah. Baada ya Diogo Dalot kupiga ule mpira akababatiza mtu mkono na ikawa mbele ya Buffon, remember it was mbele ya Buffon. Kwa hiyo baada ya hapo Ole Gunnar Solskjaer akapewa mkataba wa kudumu. The rest after that tunajua kilichotokea, ikaanza kuwa disaster.
Disaster.
Sasa kitu gani kinawashawishi watu kwamba haitakuwa tena cycle ile ile kwamba ni manager bounce anakuja hapa na wapo motivate watu anapata matokeo, kwa sababu Carrick so far mechi 7 kashinda mechi 5, ka draw moja, kapoteza mechi moja. Kwa hiyo rekodi yake ni nzuri sana.
Kapoteza moja.
Anaweza akaenda hivi akafanikiwa hata kupata top 4 comfortably, alafu ukiangalia kihaki unaona kama ana baseline ya kupewa timu na unakuwa huna sababu yani ukimpa hautashangaza kwa sababu utaona kama ina make sense, lakini pia ukimpa huenda watu wakahoji kwamba je, haitakuwa cycle tena ile ile kama ya Ole Gunnar Solskjaer, baada ya muda aanze kurudi kule kule, kwa sababu watu wanaangalia, nafikiri wanaangalia tactical point of view kwamba tactically kuna kitu gani cha maana ambacho Carrick anakifanya ambacho kinaweza kikafanya ile system, ile timu isustain muda mrefu, kwa sababu watu wanataka sio top 4, baada ya pale hiyo timu inayocheza ita sustain
Yeah, kwa sababu Ambacho Carrick, yeah. Una compete for the championship na everything, yeah.
Na everything. Unaonaje kuhusu hilo? Unadhani Carrick ana hicho kitu?
Labda niangalie mitizamo miwili katika watu wawili ambao umewataja. Main point nadhani iko kwenye kule hierarchy. Hierarchy ni kule kwenye mabosi wenyewe Juu.
Juu.
Nadhani mabosi, to be honest, ndo wameiweka United ilipokuwa so far, yani ule ubovu wote wa United tuliouona, ubaya wote tunaona ni mabosi, kwa sababu baada ya Ferguson kuondoka, unajua wale Glazers family wale ni watu wa biashara, they don't care about the results. Results ni nyinyi ndo mna care about results, as long as the team kwamba iko kwenye Premier League na ina generate nini inacho generate, kama nilivyokuambia kwamba duniani ukiondoka Madrid kwenye kugenerate hela, United ni ilikuwa ya pili, nadhani sasa hivi inaweza hata ikawa ya kwanza kwenye kugenerate hela kwenye yani globally overall. Kwa hiyo nadhani wao walikuwa wamebase zaidi kwenye business mindset ya kurun the team. Kwa hiyo hata ukiangalia mtu ambaye alikuwa director of football alikuwa wakati ule nani ile jina lake limetokea, lakini
Danny Ashworth
no, before Ashworth,
au unamaanisha yule nani, Ed Woodward?
Eddie Woodward. Eddie Woodward, he's not a football person.
Yeah. Alikuwa
Eddie Woodward ni banker. Alikuwa yani story yake ni banker, so aliletwa pale because of the business, not the football. Nani, umeona? Kwa hiyo Ed Woodward na hiyo hierarchy yote ilikuwa pale kuangalia vitabu vinafanya kazi, na ukiangalia kama nilivyosema, Glazer ni watu wa business. Glazer wamekuja kuchukua United. United ilikuwa haina deni hata, yani zero, lakini wameenda wamekopa hela, hawajatoa hela mfukoni kwao, wamekuja wameweka kwenye United. Sasa hivi United ina deni karibu like 1 point something bill, right? Sasa why nimezungumzia hawa watu na Ed Woodward na business, nazungumzia kutokana na kwamba Carrick, I mean, Ole Solskjaer alivyokuja kuchukua United hakuwa na backup ile ya kwenye hierarchy kwamba now we won the Premier League, we won the Champions League, we won this, we won that. Wao ile ya kuwa as long kwamba generation ya the fund and everything, kwa sababu ukiangalia Ole alipewa fund ya kununua players ambayo anawataka na United wanafanya ile every year na najua kwamba watu wanafanya kwamba Glazers out, sijui vitu gani vile kutokana, lakini ukiangalia Glazers wanatoa hela na walikuwa wanatoa hela from the day one, yeah. Kwa hiyo Kwa nini nimeongelea tu ni kwamba kwa nini Carrick alifeli na, I mean, Ole alifeli. Nadhani alifeli kwanza kutokea juu, kwamba kama una backup juu ya mpira, achana na biashara zingine, hakupata backup ya mpira kutoka juu. Kwa hiyo hiyo ilimfelisha, na vile vile alijifelisha mwenyewe kutokana na kwamba hakuwa na strong backroom staff ambayo labda wangeweza kumassist vile ambayo inatakiwa.
Staff.
Nadhani alijiamini zaidi kwamba mimi legend wa United, mimi ni Ole Solskjaer and nimeshaonyesha wakati nilivyokuwa interim boss and I can take this forward, but tukaona kabisa kwamba amefail. Nadhani hivyo ndio vitu vilivyomfelisha yeye mwenyewe kutojitengenezea backroom staff ambayo anakuwa na assistant ambayo itamsaidia kuweka United pale anapotaka, na vile vile kule juu kwenye hierarchy hakukuwa na mipango ya mpira zaidi ya mipango ya fedha, na unaona kabisa kwamba alivyokuja Sir Ratcliffe ameingiza watu wa mpira pale. Ukiangalia Omar Berrada ambaye alikuwa na Pep Guardiola City, ukiangalia nani ambaye alitoka Newcastle, Wilcox ambayo
Wilcox. Newcastle alimtoa Dan Ashworth alafu akamfukuza 4 months later.
Dan Ashworth Yeah. Sasa ukiangalia nadhani kitendo cha kumfukuza watu wengi walikipigia kelele, nadhani ndo wakajirekebisha kidogo kuangalia kwamba unajua ni we need to focus kwenye mambo ya mpira zaidi. Ndio maana hata Berrada alivyokuja ni mtu wa mpira, lakini kama alikuwa kidogo mikono yake still imefungwa, lakini sasa hivi nadhani Carrick anaweza akafanikiwa kutokana na kwamba watu wa juu nadhani wameshafungua macho kwamba you know what, sasa tunahitaji mpira.
Imefungwa.
Ndio maana kuna mipango ya kujenga uwanja mpya na kuna mipango ya United kwamba tumempa Carrick, lakini tunataka amalize kwenye Champions League position ili tukianza next season tuko kwenye mpira zaidi kuliko kufocus kwenye mambo mengine. Nadhani hiyo itamsaidia zaidi Carrick na ilimfelisha Ole. Kwa mimi mtazamo wangu unavyouona, ndo hicho kilichomfelisha Ole na ambacho kitamsaidia Carrick. Kwa hiyo kama tutakuwa na huo mpango wa uwanja mpya ambao upo tayari, timu imalize kwenye Champions League position na apewe fund, aidha ni Carrick au mwingine atakayekuja, apewe fund ya kutengeneza timu ambayo anaitaka yeye. Tayari kuna wachezaji ambao tumeona kabisa kwamba wana uwezo wa kuvaa United shirt na tumeona ambao hawana uwezo wa kuvaa United shirt. Na uzuri wa Carrick anampa kila mtu chance. Tumeona juzi amempa chance Tyrell Malacia amefail terribly, na kila mtu United amesema kwamba you know what, you got your chance, ume blow it, you have to go. Kuna wachezaji wa kuclear, tumeona kabisa sasa hivi Ugarte ameshindwa kuperform ingaji alikuwa favored na Amorim, ameshindwa kuperform na hana nafasi tena, nadhani itakuwa naye ni mtu wa kuondoka. Kuna wachezaji wengine wa kuondoa katika timu alafu na kuleta wachezaji ambao unajua kabisa hawa wataipeleka United unapotaka. Nadhani vile vile United waache kukurupuka kwenda kununua wachezaji ambao wanaongelewa zaidi nje na wa base kwenye kama walichokifanya sasa hivi kununua Mbeumo na Cunha ambao wana experience tayari ya Premier League, na unaona Pep ndo kitu anachokifanya kumnunua kama Marc Guehi na Semenyo, yani unakuta amna ni kick start straight away, hakuna ile na uanze kuzoea ligi si ufanye nini. Kwa hiyo yeah, kuna vitu kama hivyo ambavyo United wakikaa wakavi set up na kujua kwamba okay, kwenye upande wa nyuma tuna tatizo moja mbili tatu. Nadhani scout yao kwenye goalkeeper, man, nadhani that's the best signing of the goalkeeper so far kwa United, na nadhani wana Diogo Dalot, to me it's not like hawezi kuipeleka United kokote. Hata mtu kama Mazraoui akiwa kwenye akiba sawa, lakini kumtegemea mtu kama Mazraoui kushoto sio sahihi. Luke Shaw tunajua kabisa kwamba this season amekuwa na bahati ya kucheza season nzima bila kupata injury, lakini akipata injury tu ndo kwamba amepotea, na wengine umri unakwenda kama Maguire, umri unasogea vilevile. Casemiro na ameshasema kabisa kwamba ni season yake ya mwisho. Kwa hiyo uta build up vipi team kumbakisha Bruno, kumtengeneza zaidi Kobbie Mainoo na kuwaleta watu ambao wataassist kwenye timu na uwe na benchi vile vile, then United tutaiona ile United ambayo tunaitegemea kuwa. Either mimi mwenyewe binafsi kwa kweli nadhani Carrick anastahili kupewa kazi kutokana na kwamba Yani United wasitake yale mambo kwamba "Ah, tutafute kaliba kubwa ya manager ambaye tayari na jina kama Ancelotti." Walikuwa washaanza kumwongelea Ancelotti, wanaongelea sijui Thomas Tuchel. No, kuna timu ukiangalia kama Pep ametokea wapi? Pep alianza na Barcelona B, yeah?
B, yes.
And then yeah, and then akaaminiwa akapewa team, ndio Pep ambayo tunamwongelea sasa hivi. Umeona Mikel Arteta, yeah, amecheza under Arsene Wenger pale akawa assistant kwa Pep, lakini wakakaa chini Arsenal wakasema, "You know what, let's give him a chance," na amepewa almost what, nine seasons, yeah.
Kapep.
Kwa hiyo nadhani United wakiangalia hiyo kwamba Pep ametoka wapi, Arteta ametoka wapi na some other managers au coaches ambao just give him the team, mpe team, mpe fund, mpe kila anachokihitaji and then let's see.
So okay, umeongea vizuri sana kwamba kuna muda unajua nimeona kwenye comments mara nyingi watu wakiwa wanasema kwamba mbona watu wanamtoa mfano mzuri ni Arteta. Wengi wanamzungumzia Arteta kwamba Arteta aliaminiwa, sasa hivi anafanya kama anatengeneza kitu kwenye Arsenal. Kwa sababu kusema kweli Arteta ametengeneza timu hata asipopata makombe, asipopata nini, lakini you can see kwamba timu imetengenezwa. Unajua mwisho wa siku makombe wakati mwingine kuna vitu unaweza sometimes it's luck wakati mwingine, lakini you can see timu anavyocheza, ubora wa timu, jinsi anavyocheza mashambulizi, kwenye kudefense, kila kitu you can see kwamba ni timu ambayo imekamilika sasa hivi Arsenal. Kwa watu wanamtolea sana mfano Arteta kwamba ametengeneza timu bora sana na Arsenal alimwamini. Watu wanasema kwamba kwa nini Carrick pia tusimwamini? Swali langu ambalo naongezea hapo kwako, tukizungumzia kwa mfano Carrick as so far ambacho anafanya pale Manchester United, kiufundi hasa, yeye anafanya nini hasa? Kwa sababu yani aina ya soka anayocheza yeye ni nini? Yani ana ubora gani ambao unatufanya tuamini kwamba anaweza akatusogeza kule mbele?
Nadhani Carrick, I'm pretty sure akiwa ndani ya kazi kuna vitu anajifunza vile vile, aidha kwa shule kabisa, kupitia ambao wamepita na uhakika anakuwa kwenye simu na Alex Ferguson all the time, lakini kitu alichofanya Carrick mmoja amefanya kitu very basic football. Unajua football sometimes tuna complicate sana vitu, sijui formation ya nini, kama Pep sometimes ana complicate vitu mpaka ana overdo, anakuwa anashindwa, Yeah, anaharibu yani.
Mpaka anaharibu.
Kwa hiyo nadhani Carrick alichokifanya kwamba let me go there and play like basic football, kwamba listen, we are here to play football, period. Tangu ukiwa katika academy unafundishwa kucheza mpira, hivi vingine unakuja kukutana navyo. Kwa hiyo nadhani Carrick amesema kwamba unajua nini, let's go and do a basic things kwenye football, na unaona kabisa ni basic kwamba kama unacheza 442 cheza 442, kama unacheza 45 whatever cheza, umeelewa? 451 kama unacheza, ina depend na team inacheza, lakini most important thing is the basic things za kwenye football, period, ambapo Amorim alikuwa anashindwa kufanya vitu basic. Mchezaji ana mtu kama let's say nani, let's say kama Bryan Mbeumo, yeah, unajua kabisa kwamba tangu yuko Brentford anacheza position gani na wapi yuko mzuri zaidi, and then unaenda unambadilisha kabisa, unamweka kwenye position ambayo hajawahi hata kucheza katika. Sawa, watu wanasema "Ah, wewe mchezaji inabidi ukipewa position yote ucheze," lakini no, sometimes mchezaji anatakiwa acheze position ambayo kwake ni natural, na akiwa katika natural position ambayo anakuwa more comfortable than ile kazi unayompa. Kuna time Amorim alikuwa anampa kazi Amad Diallo mpaka akaonekana mbovu, kwa sababu haendi tena mbele kucheza mpira, anahitaji kurudi nyuma zaidi kusaidia katika ukabaji, kutoka kwamba formation anayocheza ina allow other team to have two players kwenye attacking on the left, yeah. Kwa hiyo Amad ambaye anacheza on the right inabidi ashuke chini kwenda kusaidia defensive kukaba katika ule upande. Kwa hiyo unampa kazi ambayo sio ya kwake, hajawahi kuifanya. Sawa, unatakiwa ushuke kusaidia, lakini sio kwamba ndio kazi yako. Kuna mechi tumeona Amad hata mstari wa katikati ule avuki kwenda mbele, hiyo sio basic. Yeah. Kwa hiyo and then anaenda anafanya makosa kule nyuma kutokana na kwamba ile kazi uliompa sio kazi yake. Makosa yale yanaigharimu United matokeo kutokana na kwamba umempa kazi mtu ambaye ile sio kazi yake. Basic naongelea ni kwamba ukikumbuka miaka ya zamani Roberto Carlos anacheza kushoto, Cafu anacheza kulia. Watu wanachokifanya ni nini? Ni kwamba beki ulikuwa unaambiwa kwamba una overlap.
Una overlap.
Overlap unapiga cross, unarudi kuja kukaba.
Winga akiingia ndani, una overlap, unapiga cross.
Unapiga cross. Lakini sasa unaambiwa wewe kama beki ingia ndani kidogo, alafu wewe ambaye ni winga utarudi kumsaidia kukaba, alafu huyu sui ndo atafanya attacking.
Una complicate vitu ambavyo vinafanya kwanza wachezaji psychologically wanakuwa umeshawachanganya, then anakuwa yuko comfortable kwa sababu that's not position yake. Third ni kwamba maisha yake yote anacheza mpira, anajua kabisa kwamba mimi ni winger au mimi ni attacking forward au mimi ni defensive midfielders. Sometimes tunawalaumu wachezaji, lakini ni makosa ya makocha. Ugarte sio mchezaji mbaya, lakini kama alipewa kitu ambacho kimekuwa kizito sana kwake kiasi kwamba kimemdestroy moja kwa moja, kwa sababu vitu kama hivi vinaweza kupoteza kabisa katika hata soka yenyewe, kutokana na kwamba kazi unayopewa sio ya kwako na huiwezi, au unaweza ukapewa kazi ambayo kama Ugarte alikuwa akiingia katika game nyingi, unaona kabisa kwamba pale katikati yuko peke yake, alafu ana wachezaji watano wa timu nyingine, anafanya nini pale katikati? Haiwezekani. Kwa hiyo Carrick alichokifanya, yeah.
Obvious unakuwa unazidiwa.
Kwa hiyo Carrick alichokifanya kwamba ni basic. Goalkeeper ni goalkeeper. Yeah, you have to use your hands. Ikibidi ucheza na miguu, cheza na miguu, lakini ukiniambia kwamba namnunua Onana kwa sababu ni mzuri kwenye miguu, yeah, lakini sio goalkeeper mzuri, that's not, that's nonsense.
Haya mambo haya ya manani yameharibu sana mpira. Haya mambo haya ya kina Guardiola yameleta shida nyingi sana kwenye mpira.
Umeona? Yeah.
Eti mpaka kipa awe sweeper sijui.
Au na
Kipa anajua kudaka. Ndio maana nilikuwa namsikia sana David De Gea kwa sababu wewe ni goalkeeper.
keeper awe sweeper. No, keeper is a goalkeeper, period.
Yeah.
Yeah. Unatumia mikono yako, inapobidi utumie miguu, tumia miguu, lakini na kununua kama goalkeeper. Naona kabisa nani alichokifanya United. Kwa hiyo goalkeeper Lammens tumeona kabisa kwamba ni a good goalkeeper. Only 23 right now. Kwa hiyo na 23 kwa goalkeeper ni just a baby. Angalia nani alivyobadilika.
Ah, ni baby kabisa.
Dorgu. Yeah. Watu hatukujua kama yule mtoto ana vitu kama vile kwenye locker. Look at him now. Yeah. Angalia some players ambao Kobbie Mainoo ambaye alikuwa yuko yani kama yuko prison. Kwa hiyo ni vitu basic yani.
Outcast kabisa.
Ni basic basic. Kana mchezaji ongea naye mwambie bana where on the pitch that wewe unakuwa more comfortable kucheza mpira. Aikwambia mimi ukinipa duara la nyuma ile hapa kama nambari 6 holding midfielder pale niko comfortable, mpeleke akacheze mpira. Bruno wao anataka kucheza vipi? Kwa sababu usimpe kazi nyingi Bruno. Bruno alikuwa anapewa kazi nyingi, yani yeye ndo acheze kama pale namba 10, vile vile ashuke awe kama na namba 8, alafu amsaidie Casemiro ambaye mtu wa pembeni yake hana uwezo wa kucheza naye. Kwa hiyo kila mtu na overload vitu ambavyo vinakuwa make sense, lakini Carrick ameingia amefanya basic, amempa kila mtu uhuru wa kucheza eneo ambalo anataka kucheza mpira. Nadhani hata kule mbele anawauliza, okay, Mbeumo unataka kulia kushoto, mimi nipeleke kulia, Cunha kaa kushoto, tuwekee mtu katikati hapa, vitu vinaenda.
Yeah, I think moja ya kitu ambacho Carrick anafanya vizuri sana ni kwenye hilo, kwa sababu nadhani kuna sehemu niliwahi kusoma wanasema kocha ambaye ni bora sana ni kocha ambaye anatengeneza kikosi kulingana na aina ya wachezaji alionao,
Ya wachezaji, yeah.
Na anasema kwamba Amorim yeye ni mtu ambaye alikuwa anajaribu kulazimisha wachezaji waingie kwenye system yake, wakati kocha mzuri you have to inabidi ubadilike kulingana na aina ya personnel zilizonazo ziweze kukupa kitu kizuri.
Ya wachezaji, yeah.
Kwa mfano unaona mtu kama Scott McTominay wakati yuko Manchester tulikuwa tunamchukulia mtu wa kawaida sana chini ya Erik ten Hag mpaka akaondoka, lakini pale Napoli ameflourish. Lakini ukiangalia vizuri ni kwamba yule alikuwa misprofiled, alikuwa anatumika katika mazingira ambayo sio, yani yule sio CDM, yule ni box to box.
Sio sahihi.
Kwa hiyo unakuta kwa hiyo ukimtumia katika mazingira ambayo sio, unakuta haupati ile product ya kwake.
Box to box player.
Bruno chini ya Ruben Amorim alikuwa still anafanya vizuri kwa sababu Bruno is exceptional. Yani Bruno ni beyond the normal player. Ndio maana unakuta anacheza chini lakini bado ana provide, lakini alivyosogea juu kwenye namba 10 katikati pale umeona Bruno yule yule mwenyewe sasa ambaye yani kwenye mechi anatengeneza nafasi nne tano.
Yeah, na kwa kukatisha, kama ukiangalia game ambayo Sesko aliingia, ni aliingia ile game kama sikosei, yeah. Unaweza ukamwona Bruno Mechi ambayo Sesko alifunga
Mechi ipi? West Ham.
ni, no, before that, no, after that, after West Ham.
Everton.
Ni Everton, yeah, game ya Everton. Ukimwangalia Bruno, nadhani alimuassist karibu mara tatu Sesko. Sesko akawa hayuko kwenye muda na eneo. Unaona kabisa kwamba kitu alichokuwa akimwambia, yeah, kwamba nikiwa nafanya hivi, we fanya hivi, nikiwa eneo fulani, we kuwa eneo fulani.
Niliona half time wakizungumza.
Exactly. Na umeona kilichotokea baada ya half time, cross aliyopiga Bruno, how far that was, very far, na eneo ambalo umemwambia kwamba yule awepo ndo akawepo na akapiga kichwa akafunga goli.
So unaweza kuona kabisa umuhimu wa Bruno kwenye timu, lakini sasa ukimuoverload kwenye vitu badala ya kuvigawanya vile vitu kwa watu wengine, kwa sababu sasa hivi kuna vitu vya Bruno amepewa Kobbie na vingine amepewa Casemiro. Kwa hiyo kuna vitu ameondolewa kidogo uzito Bruno, ndio maana unaona vitu kule mbele vinakwenda, yeah.
Mzigo.
Kwa hiyo yani tunarudi pale pale ni kwenye basic. Umemwongelea Mikel Arteta. Arteta alivyoingia Arsenal nadhani kulikuwa nadhani amechukua timu ilikuwa katika nafasi ya 9, alafu kulikuwa na mamwinyi sana pale Arsenal kama akina Ozil, akina
Hivi alimrithi Unai Emery?
Yeah.
Okay.
Yeah, alichukua kwa Unai. Kwa hiyo kulikuwa akina Aubameyang, akina Ozil, akina nani ambao walikuwa wanachukua hela nyingi, lakini kazi haifanyiki. Alichoenda pale alichokifanya ni kwamba okay, nani hapa atanifaa? Akaangalia watakaomfaa kwanza na wasiomfaa, akafagia. Akaenda kuomba fund, akapewa fund. Ukiangalia Arteta alichokifanya ni kama kile kitu ambacho Pep Guardiola alikuwa anakifanya katika kila department. Una wachezaji wawili wazuri, yani ana fullback wawili wazuri wa kulia, fullback wawili wazuri wa kushoto, mabeki wa katikati wazuri anao wanne, yeah. Midfielders anazo, yani kila department ukiangalia Arteta ndio alichokifanya, alienda kuchukua kila department mchezaji, na kila Arteta hajawahi kumchezesha mchezaji, ni Partey tu peke yake ndio alikuwa anamchezesha kwenye right back saa nyingine, na ilikuwa inamkosti saa nyingine Arteta kwa out of position, lakini sasa hivi kumwangalia Arteta especially this season, hakuna mchezaji amecheza out of position, na ndizo Arsenal mafanikio yanatokana na hicho kwamba every single player anajua kwamba hii ndio position yangu natural na niko comfortable, na ndo Arteta anachokifanya na ndo anafanikiwa. Yani angalia everywhere, hajawahi kumchezesha mchezaji out of position, na akitoka tunajua yani sub ya Arsenal unaweza toka fumba macho ukaguess kwamba atatoka yeah, atatoka Trossard ataingia Martinelli kule kushoto, atatoka Saka ataingia Madueke, umeona, atatoka labda Tonali ataingia, yeah, Lewis Skelly atatoka sijui yeah.
Unajua? Citros, pale mbele kama akitoka si Gyökeres, unajua anaingia Jesus.
Kwa hiyo ni yeah, that's a basic ambayo ndo Arteta anafanikiwa na Carrick alichofanyikiwa so far United ni hiyo basic.
Unajua tu. Yeah. Niliona sehemu anazungumza kwamba United bado wanahitaji kusajili, wana mpango wa kusajili winga wa kushoto, na hiyo alithibitisha pia Carrick kwenye press conference nafikiri kabla ya Newcastle United, akasema ipo kwenye plani kwamba wanapanga upande wa kushoto wa winga, wanadhani wataongeza mtu upande ule. Hiyo mimi ilinipa wazo la kwamba ni kama washaamua watachukua kocha wa aina gani, kwa sababu Ruben Amorim alikuwa hahitaji mawinga, alikuwa anahitaji ma wing backs. Kwa kama klabu inasema inahitaji mawinga, maana yake washaamua wataenda kwa kocha wa aina gani, sio back three tena.
Na to be honest, Exactly. Na to be honest, kocha ambaye yuko basic ana wingers. Yani ana right wing, ana left wing. Hujawahi kumwona Bukayo Saka anacheza, maybe sometime yeye ndo anaingia ndani anafanya, lakini that's his job.
Wing back.
Kwa hiyo every coach ambaye yuko basic ana wings, ana wing kulia, ana wing kushoto. So you need to have them. Ni wewe kwamba tumeona hata Martinelli amebadilishwa kidogo sababu alikuwa ana kutrack ni tofauti na kudefend. Unajua, nadhani watu wanachanganya between tracking and defending. Tracking ambayo winga anaifanya kutoka mbele kwenda kutrack nyuma, that means you add some numbers kwenye defensive area, right? Lakini kumpa kabisa winga kwamba you have to defend as a defender, that's wrong. Na ndo Amorim alikuwa anakifanya kwa Amad. Lakini tracking is different, kwamba you have to track back to add numbers ambayo uta help kwenye ukabaji, lakini sio kwamba this is your job, no. Kwa tracking back
Katika moment ambayo timu haina mpira manake.
Yeah, umeona una track back, na ile ni kazi ya kila mtu, yani ni kila mtu kwamba hata tumeona Erling Haaland kwenye kona zote za City ndo anaokoa mipira ya kichwa ile kona zote.
Za City.
Umeona? Na umeona hata United goli walofunga dhidi ya Everton, watu wali track back and then wakafanya counter. Umeona? Na wakati mna track back ina maana kwamba mna drag the other defenders wa opposition kuja kwenye box yenu, and then kama mna watu wa kufanya counter kama vile mnafanya counter. Tumeona pasi iliyopigwa na Cunha kwa Mbeumo, na mi sikujua kama Sesko ana mbio kiasi kile, sijawahi kumwona Sesko kakimbia vile.
Hata mimi siku I say hiyo speed ilikuwa sio ya kawaida.
Yeah. So vitu kama hivyo Yeah, vitu kama hivyo Amorim alikuwa anashindwa kuvitoa kwa wachezaji. Unajua kwa nini Ferguson amekuwa bora? Huwezi ukaniambia kwamba kwenye timu ya Ferguson, yeah, alikuwa na mchezaji ambaye ni wow,
Basics.
Yeah. Ukiondoa kile kizazi cha 92 ambayo labda Paul Scholes alikuwa very talented player, wengine wote walikuwa ni wa kufundishwa. Gary Neville ni wa kufundishwa, ni right back anapanda anapiga cross. Huku kuna Denis Irwin anapanda anapiga cross pale, kuna Jaap Stam, kuna nani kabla Rio ajaja, umeona Paul Scholes katikati pale, kuna wachezaji ambao ukiangalia walichukua trophies na Sir Alex Ferguson, ukiondoa ile ya Munich, yeah, tuje hapa mbele kidogo, yeah. Alikuwa na wachezaji kama Quinton Fortune South Africa, yule Quinton Fortune, alikuwa na Phil Neville, yeah, alikuwa na Wes Brown, yeah, alikuwa na Darren Fletcher, alikuwa na Park Ji-sung, yeah. Hao wachezaji huwezi kuniambia kwamba ni wachezaji wao wakubwa duniani, no, yeah.
Hapana.
Lakini what he was doing to them, alikuwa ana get the better out of them, like the best out of them. Ni kwamba kuna time unaweza kusema kwamba weekend hii United wanacheza labda na Spurs, lakini mechi inayofuata wanacheza na Arsenal. Umoni Fletcher wala Park Ji-sung anawatengeneza wakagemea Arsenal, yeah. Wale ndo walikuwa wanawategemea pale nyuma na katikati, alafu mbele kaweka vyuma vya kuua vile. Kulikuwa na Ronaldo, Rooney, Tevez, hawa watu hawakukosi yani, lakini kazi zote dirty work ile wanafanya Fletcher, Park Ji-sung, au saa ingine anawatumia wachezaji ambao kama Phil Neville vile.
Tevez.
Phil Neville ni aina ya wachezaji ambao unajua kuna wachezaji lazima uwe nao kwenye timu. Ndio maana mimi sikupenda United walivyoacha nani aondoke, Scott McTominay. Lazima uwe na mchezaji ambaye ni box to box and then you can play them anywhere.
Anywhere.
Yeah, mchezaji kama Quinton Fortune ndo alikuwa, Ferguson alikuwa anamweka Fortune popote. Kuna time alikuwa anamcheza Fortune left back, kuna time anamcheza holding midfielder, kuna time anampeleka mbele. Park Ji-sung alikuwa ni box to box player. Park Ji-sung alikuwa na mapafu ya mbwa. Yeah. Kuna game kama unakumbuka ya Arsenal United Yeah, alimpiga United na Arsenal tatu kwake pale, Ronaldo na Rooney kama unakumbuka.
Na yule alikuwa na game zake yule.
Angalia kazi walikuwa wanafanya Park Ji-sung na Darren Fletcher.
Na nakumbuka ndio. Park Ji-sung.
Yeah. Hawakucheza game iliyopita, lakini walitengenezwa kwa ajili ya game ile. Yani mentality tayari kila kitu ni wiki nzima ile kwamba anaandaa kwa ile game. Wakienda pale wanafanya kitu, lakini hawakuwa top class player kama sasa hivi labda Casemiro au sijui kama na no, wale walikuwa average player, lakini Ferguson alikuwa anajua nini cha kuwatoa na kuwatengeneza na kuwafanya wawe walivyokuwa wakicheza. Huyo ndo mwalimu mzuri wa mpira, lakini mwalimu ambaye anaenda kununua ready made player ambaye tayari yani dunia imeshamjua and then unakuja kumweka pale, no. Lakini mimi mwalimu ambaye anajua kabisa huyu kipaji chake kiko hivi, aina yake ya mchezo hii, nikimchezesha hivi nitapata ule ubora wake. Ndo Ferguson alichokuwa anakifanya, hamna kingine. Gary Neville huwezi kuniambia kwamba ni one of the hana talent yote, lakini ni one of the best right back Kutokea wa kawaida.
Ni wa kawaida.
Ni kwamba nini basic ni kwamba you defend, you overlap, you cross, you come back, period. Denis Irwin the same, yeah. Ukiangalia watu wengi wanaongelea kwamba partnership ya Gabriel na Saliba, wanaongelea
Na Saliba.
Partnership nyingine, lakini to me the best partnership was Rio na Vidic. Because those defender, they could play football na walikuwa wanacheza na strikers kama Drogba. Wewe unadhani sasa hivi Saliba, I'm not saying because ni Arsenal, lakini Saliba na Gabriel wangeweza kucheza na Didier Drogba au Alan Shearer?
Kusema kweli kulikuwa kuna bully strikers kipindi kile.
Wasingeweza. Kulikuwa na vitu Yeah, lakini Ferguson alikuwa anaweza akamchukua
Sababu niliona siku moja nafikiri ni Vidic au ni Ferdinand alikuwa anasema moja kati ya washambuliaji hatari kucheza nao alikuwa ni dhidi ya Drogba. Alikuwa anakubuli kweli yani.
Drogba. Sasa Yeah, umeona wachezaji kama Drogba, Shearer, sijui unakutana na kina Hasselbaink, jitu la yani majitu fulani, lakini Ferguson alikuwa anaweza akamchukua mtu. Kuna time alikuwa anahitaji defender wakati alienda kumchukua Laurent Blanc, kila mtu akashangaa, Laurent Blanc ana miaka 35, unaendaje kumchukua? Akachukua naye Premier League. Umeona? Na amecheza center half pale na soksi zake chini vile, umeona. Goalkeeper alienda kumchukua Van der Sar ambaye Van der Sar mwenyewe nadhani alikuwa anafikiria kwamba labda anataka kwa season hii tu, akaenda kukaa pale miaka 6. Yeah. Ferguson alikuwa anaweza kununua mchezaji mmoja au wawili katika season. Akitaka striker, kuna Kuna time alikuwa anataka striker, akaenda kumchukua Berbatov.
Na akamaliza kitu.
Kuna time akasema kwamba this nimekosa chupu chupu na Premier League last season, I need someone ambaye atanipa goli 20 30. Akaenda akamchukua Van Persie. Van Persie ambaye Arsenal alikuwa anashindwa kuperform.
Mchukua Van Persie
Yeah, miaka yote aliyokaa Arsenal ni injuries na kushindwa kuperform, lakini Ferguson akamchukua. Kwa hiyo mwalimu bora kwa mimi ni kwamba ile ambaye yuko basic na natural position to players and like to get best out of the players, kwamba ukiangalia kuna wachezaji kama Eze, Arteta hawezi kummanage Eze kwa sababu Eze anatakiwa mtu ambaye amtoe katika ile comfort zone yake acheze mpira. Eze sasa hivi anaonekana kama average player, maybe London Derby player, North London Derby player ambayo
Eze ni kama Eze ni wachezaji kama akina Cunha.
Yeah, umeona sasa anatakiwa
Ni watu ambao uweze ukimweka sehemu moja ukamnini utamharibu, ukimlimit.
Yeah, umeona sasa Arteta ndo anatakiwa afanye kama vile, yani mwalimu mzuri ni yule mwalimu ambaye anatoa ile best ya player out of him na kumfanya kwamba awe better than how he was before.
And Carrick anaonekana kama anafanikiwa kufanya hivyo kwa sasa hivi kwa sababu at least tunaona kabisa wachezaji kidogo anawa elevate. Mfano mzuri sana ni Patrick Dorgu ambaye alikuwa kawaida.
Yeah, nadhani Carrick, yeah, Dorgu, yeah. Yeah, nadhani atafanikiwa kwenye hilo kutokana na kwamba kakaa kwenye malezi ya Alex Ferguson.
Do you see any chance?
Hiyo.
Do you see any chance kama Carrick akipata top 4? Mimi nafikiri kwa hali ilivyo Carrick anaweza kupata top 4, kwa sababu nadhani, anyway, tuanze na hilo kwanza. Where do you think Carrick anaweza kufanikiwa kupata top 4? Ukiangalia mechi zimebaki mechi 10 na
Carrick atachukua nafasi ya Champions League. Najua kuna nafasi tano sasa hivi ambayo ni either fourth or fifth, lakini
ambaye inaweza kupata nafasi ya tano hata fifth, yes.
atachukua nafasi ya Champions. Na kusema kweli season hii kama Amorim asingeyumba, kuna mechi ya West Ham United, mechi ya Wolves, mechi ya Everton wakiwa pungufu.
Could have been better.
Hizo tu mechi tatu nilizozitaja ni pointi 9, right?
Yeah, kuna mechi ya
Kuna mechi nyingine tena nadhani ilikuwa ya maybe Brentford ile,
Kuna mechi ya Brentford, kuna mechi hata mechi ya Arsenal ile ya kwanza kabisa 1-2.
ya kwanza ile ya 1-0. Yani hizo mechi tano, ukicount pointi tatu tatu, United ndo wangekuwa wanakimbiza Arsenal pale.
Hatupaswi kupoteza ile mechi. Ni 15 point.
Yani United ndo walikuwa wanakimbizana na Arsenal pale juu.
Tulikuwa tunawakimbiza Arsenal pale juu.
Kwa hiyo nadhani Carrick akiwa injury free, yeah.
Katika mechi ambazo zinafuata, katika mechi ambazo zinafuata hapa kabla ya msimu huu, kwa sababu kuna bado mechi 10 ndo zinabaki, lakini katika mechi kuna mechi ya Aston Villa, kuna mechi ya dhidi ya Chelsea, kuna mechi dhidi ya Liverpool. Nimechagua chache na mechi dhidi ya Brighton ya mwisho. Nafikiri ndio mechi ile ambazo zinaweza zikawa na changamoto kidogo.
Yeah, lakini uzuri wake ni mechi ambazo kama umesema kidogo zina changamoto, lakini kizuri ni kwamba anapigana na wale ambao anapigania nao nafasi. Nadhani that's kwa upande mwingine nadhani ita work out better than kukutana na yule. Nadhani hiyo ni nzuri zaidi, ingaji ni ngumu, lakini kucheza na Liverpool, kucheza na Chelsea, kucheza na I think na Villa vile vile nadhani.
Aston Villa. Yeah, Villa ndo next match.
Yeah, nadhani yeah, nadhani is better kwa sababu hao ndo ambao wanapigania nao nafasi ile ambayo tumeiongelea sasa hivi. Kwa hiyo ina maana huu ni mtihani ambao akiufaulu ile nafasi ni ya kwake 100%. Nadhani that's even better, to be honest.
Yeah, I think Carrick ana chance ya kupata nafasi Champions League. Sasa do you think akipata Champions League, unadhani atakuwa contender mkubwa wa nafasi ya ukocha msimu ujao au bado nafikiri watamdrop na kwenda kutafuta kocha mwingine?
Mimi nadhani, unajua, nadhani United waangalie kitu kimoja, wasiangalie kocha gani uko na namba yake. Unajua viongozi wengi wa mpira ana namba kama Tottenham, nadhani walikuwa na namba ya Igor Tudor, wamempigia tu but do you know him? Unajua yani, this is Premier League, man. Sio kwamba kwa sababu yuko katika nani yake kwenye phone book yako unanyanyua huyu ni kocha na unapiga simu. No, no, no. Nadhani United wakae waangalie kwamba tunahitaji kocha ambaye, kwa sababu mimi nikisikiaga stories za De Zerbi, nah, that's not United coach.
I mean, De Zerbi bora Carrick tu abaki.
Yeah, umeona? Yani kuna makocha ukikaa hata Thomas Tuchel, watu wanaongelea Tuchel, lakini Tuchel tumemwona Chelsea na sasa hivi tunamwangalia na England.
Chelsea.
Tuchel alienda Chelsea wakati Lampard ameshafanya kazi kubwa tu pale. Umeona? Yakaenda kufanya mwendelezo. Kwa hiyo nadhani mimi binafsi kama point ninayoongelea kwamba hawa wote tunaona kina Pep Guardiola, na kina Arteta kuna mahali walianzia, right? Pep kaanzia Barcelona B, akaja kuaminiwa kupewa timu, na ukiangalia system ya Barcelona iko hivyo, akina Enrique wote wale wameaminiwa. Kwa hiyo kama Pep aliaminiwa na Barcelona wakati Barcelona ikiwa kwenye peak, sio Barcelona hii, Barcelona yenyewe kabisa, maana hii sasa hivi sio Barcelona, na akapewa majukumu.
Course, Barcelona ya Pep ile ndio ilikuwa Barcelona sasa. Ile Ferguson alipigiwa mpira pasi 800 za Xavi peke yake.
Yeah, umeona Umeona kazi ile.
That was
Umeona. Katika fainali ambayo Ferguson alipoteza kirahisi, ambayo hata washabiki wa United yani haikufeel hata kama ni final, it was that game.
Hata ilikuwa finali yani.
Yeah. Umeona?
Yeah, ilikuwa hata finali.
Yaani unajua saa ingine ukiwaambia shabiki wa United kwamba Ferguson amecheza fainali tatu, kashinda mbili, kapoteza moja, tabaki fainali tatu ipi nyingine? Hamna mtu anakumbuka ile fainali ya Barcelona kabisa, yani hamna mtu anakumbuka. Kwa hiyo nadhani United wanachotakiwa ni kwamba watulize akili. Mi na uhakika kabisa Carrick anachohitaji ni backup, yeah, fund ya kuleta wachezaji ambao anawahitaji, a strong backroom staff ambayo yuko nayo sasa hivi, and apewe uhuru wa kufanya kile ambacho anaona kwamba United inakihitaji, alafu wale wakawe wamwangalie. Lakini kukurupuka kwenda sijui De Zerbi au sijui nani kocha wa FC Bournemouth au kocha nani Silva wa Fulham, unajua kuna makocha wanaweza wakaona wanafanya vizuri, lakini ile ndo level yao. United, yani ukiongea na wachezaji ambao wamecheza United, ukiongea na mtu ambaye amepita hata United tu hata kwa mkopo kama Ighalo, yeah, watakwambia you know what, ione tu United kwa nje, lakini ukishaingia pale sijawahi kuona pressure kama hiyo.
Ni kitu kingine.
Kila mtu anakwambia sasa, sijawahi kuona pressure kama hiyo, never ever. Kwa hiyo ni hawa wote ambao
Hata nani aliongea juzi kwenye podcast moja juzi, huyu kocha ametoka Spurs, finali alitufunga. Nani? Postecoglou. Ange.
Yeah, Postecoglou, yeah. Postecoglou, yeah.
Alisema United ni the toughest job in the world.
Ever, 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 ever. Kwa hiyo yani kukurupuka tu kwamba sijui nani unamwona anafanya vizuri na FC Bournemouth, sijui unamwona anafanya vizuri sijui na sijui timu gani, timu gani. No, hawawezi kuchukua United. Mimi nadhani Carrick ana deserve kabisa, na akipata backup kama nilivyosema, naona kabisa anaweza kufanya kazi, na sio lazima umpe labda 3 4 year contract. No, mpe mwambie, listen, me I'm giving you this season, say, tell me what you want, season yote ni ya kwako.
Twende season wise tuone pambana tuone.
Yeah, niambie unachokitaka, mchezaji unataka, ingia sokoni, fanya kazi, nifanyie kazi yangu, period. Yeah.
Na nadhani kwa level ya Carrick ni mtu ambaye you can negotiate like that na asiwe na shida yoyote.
Hamna haja sijui miaka 3 nini nini.
Yaani sio kocha kuja kukuambia kwamba mimi nataka misimu 3.
Hana shida yoyote, hana shida yoyote.
Sababu Carrick yeye ukifuatilia interview zake, Yeye anasema kwamba mimi nikipewa miezi 3, nikipewa mwaka, mimi I'm fine as long as I'm helping United.
Yeah, hana, mimi ninavyomwona hana shida yoyote kabisa. Yeah, nachofanya. Alafu unajua kuna kitu kingine vile vile, mapenzi. Unajua most of the time job is just a job, but do you love your job? Kwamba kuna kuipenda kazi yako, alafu kuna kuipenda kazi ya sehemu ambayo unapapenda. Kwa hiyo being a United fan, Carrick, yani kwanza ana mapenzi na Manchester United and then ataipenda kazi yake and then atapenda kile kinachofanya kwa sababu yuko huru kukifanya, then vitu vingine vyote vitafuata yani. Lakini mtu ambaye anakuja tu kama hii ni kazi, even players, unajua hata wachezaji, ndio maana ukitoa mfano wa Spurs, most of the Spurs players wako pale kama kazini, kwamba tuko hapa, timu ikishuka daraja, wewe unataka unaambia mtu kama Van de Beek hawezi kuwa na wasiwasi hata kidogo, anajua kabisa timu inashuka daraja, mimi nanunuliwa straight away, yeah.
Ah, na Van de Ven.
Van de Ven, I mean, sorry, nimesema Van de Beek.
Mickey Van de Ven, yes.
Van de Ven, yeah. Huwezi kuniambia kwamba ana wasiwasi. Hana wasiwasi kwamba Porro atakuwa na wasiwasi wa nini? Sio, hamna mchezaji
Hamna, anajua timu kina nini, I'm gone.
Anachukua 100,000, sio 120,000 kwa wiki, hana wasiwasi wote kwa sababu anajua timu ikishuka, timu nyingine itakuwa kunichukua, anachukua na sign contract tena kubwa, anaweza kwa City, wanaweza kwa United, umeona?
Hivi unajua
So point yangu ni kwamba
Unajua it is quite possible Spurs inaweza ka drop season hii.
They are gonna go, yeah, kwa sababu ukiangalia ni only one point between them na West Ham na nani na Nottingham Forest. So this weekend, yeah, Forest win, West Ham win, Spurs lose, Spurs wako kwenye relegation battle. Kwa hiyo ni vita ni na the main reason hiyo inayoongelea kwamba wachezaji wakiwa hawana mapenzi na kazi yao, yani wako pale kufanya kazi zaidi kuliko kuipenda timu, kwa sababu ukiangalia Arteta, ndio maana kwamba mentality saa ingine wachezaji wanatakiwa Waingize katika.
Relegation zone, I say.
Ukiangalia Arteta, kuna wachezaji amewaleta Arsenal, yani automatically wamekuwa na mapenzi na ile timu. Angalia Declan Rice. Declan Rice ametoka kwenye academy ya West Ham, yeah? Lakini mapenzi aliokuwa nayo na Arsenal sasa hivi unaona kabisa kwamba yuko tayari kufa kwa ajili ya timu, yeah? Ukiangalia Jurrien Timber, unaona kabisa kwamba Timber yuko tayari kufa kwa ajili ya timu, kwa sababu wametengenezewa mazingira kwamba love your job and love this club, yeah? Yani pigania, lakini huwezi kuona kitu kama hicho kwenye timu ya Tottenham. Natolea mfano Tottenham kwa sababu ndo timu kubwa ambayo kwenye top 6 sio kwenye nini ambayo utaiongelea, lakini none of the player. Angalia Richarlison. Richarlison ni mchezaji ambaye hakupi chochote apart from nothing, right? Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana cha United na United kupata wachezaji wanaoipenda timu ni rahisi, kwa sababu kwanza wawe tu na Champions League.
Ni rahisi.
Ukiangalia Hugo Ekitike, Ekitike ni pure United fan na alikuwa anasema kabisa United wakinigongea tu nimeenda, yaani wakigonga tu mlango nimeenda, lakini bahati mbaya wakwenda wameenda Liverpool. Umeona? Kwa hiyo ni wachezaji wengi sana ukiangalia kihistoria ni kwamba wanaipenda Manchester United na ni sehemu ambayo kila mtu ana dream kwenda kucheza. Ighalo nimekutolea mfano ambaye alienda kwa mkopo, yani kwanza alijua kwamba watu wanamtania, lakini alisema kwamba hata ningeambia kwamba naenda kucheza bure angecheza bure bila kulipwa mshahara kabisa. So those are the player that you need. Ukiangalia hata wakati wa Alex Ferguson, mtu kama Rooney alikuwa anaweza akacheza bila mshahara, yeah. Yani Rooney anacheza mpira bila mshahara kabisa, yani yuko tayari.
Yuko tayari yani, kwa sababu
Kwa hiyo yeah, that's the only thing United nadhani wanahitaji ku nini.
nafikiri na nadhani hii that's a good idea, na nimeona kama Ineos ni kama wanatafuta hiyo style siku hizi ya kujaribu kutafuta watu ambao wako tayari kufia klabu, ambao wanaipenda klabu, kwa sababu zamani hapa karibuni hapa nyuma tulikuwa tunasajili wachezaji kwa sababu ya fedha, analipa mshahara mkubwa atakuja, lakini wengi walikuwa sio wale ambao wanaipenda United passionately.
Fedha na nini, yeah.
Ukiangalia mtu kama Benjamin Sesko, Newcastle alikuwa tayari kutoa pesa nyingi sana kuliko Manchester United, lakini akaamua kwenda United.
And then Yeah, lakini nini akachagua United.
Kwa hiyo maana huyo mtu kama Bryan Mbeumo same, mtu kama Matheus Cunha pia same. Kwa watu wa namna hiyo wakija kwenye klabu wanakuwa tayari kupambania.
Mbeumo, yeah, Tottenham walikuwa wanamtaka, Cunha alikuwa,
Nafikiri hiyo ni kitu kizuri kutafuta mtu ambaye anapenda club. Changamoto yetu ni kwamba sisi Champions League ndio kitu ambacho kinatukwamisha sana.
Yeah, and the last thing,
Tukiwa Champions League nafikiri it's easier.
Yeah, ukiwa na Champions League pale and then the last thing ambacho vile vile inabidi wakiangalia ambacho kimepotea kabisa United ni academy. Kuna wachezaji wazuri kwenye academy from under 15, under 18, under, man, just go and watch them.
Yeah. Mimi huwa naangalia.
Man, kuna wachezaji utabaki waki wow. Kuna mtoto anaitwa JJ, yeah? You watch that boy.
JJ Gabriel.
Oh my God. Man, kule United inabidi waende wakaangalia, warudi kule kule ndo Ferguson alikuwa anaingiza nani wachezaji taratibu taratibu anawaleta huko. United inabidi warudi kule kwa sababu ile imekufa kabisa. Sasa hivi United inabidi waifufue, warudishe ni under 15, 18, lazima watumie, lazima kuna wachezaji wazuri mno mno kule, na wale ndo hapo tunachokiongelea kwamba naturally wana mapenzi na United.
Inabidi tuanze kupata wachezaji kule wa kuja kuna nini. Yeah, kwa sababu wanakuwa wamezoea pale, wametengeneza mazingira ya kuipenda klabu. Kidogo anakuwa mtu tayari kufia timu na hilo inakuwa ni jambo zuri. Nadhani I still think bado nadhani mi naona Carrick ana chance kwa sababu nadhani nikiangalia style ya Ineos ya kufanya kazi na kina Berrard na kina Wilcox, nadhani Carrick ni mtu ambaye watafurahi kufanya naye kazi kwa sababu nadhani hana mambo mengi, hana masharti magumu sana kama makocha. Unajua ukimleta leo Luis Enrique hapa au sijui Ancelotti au nani, makocha vigonga hawa atakuja na masharti yake magumu magumu. Kwa hiyo kidogo nadhani
Yeah, and then vile vile anakuwa ana vitu viwili hapa, anaongelewa nchini kwake, anaongelewa alikotoka, anaongelewa klabu ya zamani alitoka inamuongelea, vitu fulani inakuwa yani yuko kwenye spotlight more, yeah, like lakini mtu kama Carrick it's a local lad, so yeah, I think that's will be a good idea, yeah.
Na expectations pia zinakuwa juu sana. Hana hata makuu.
Yeah, hana makuu kabisa na vizuri
Guys, kuna draw imetoka hapa, ningependa kuwafahamisha ambao wanatazama hapa, draw ya FA Cup imetoka live hapa sasa hivi, City na Liverpool. Next round ya FA Cup ni City dhidi ya Liverpool Etihad, alafu Southampton dhidi ya Arsenal, Port Vale dhidi ya Chelsea, alafu West Ham au Brentford dhidi ya Leeds United. Hiyo ndo round ya inayofuata. Kwa hiyo tuna mechi moja kali sana hapa, City na Liverpool.
Na Liverpool, okay.
Kwenye FA Cup inayofuata. Sasa kuna jambo lingine la mwisho ambalo tuliongelea hapa tumalizie kipindi. United imekuwa na hii shida ya kwamba toka muda mrefu na nadhani tumekuwa na changamoto kwenye usajili. Sasa ni kama tulikuwa tunasajili sajili tu kwa maneno, hatufuati malengo vizuri ya kocha na mipango ya klabu.
Lakini pia tumekuwa na shida sana ya kureplace watu. Mtu akiondoka hatu replace. Kwa hiyo unakuta kunakuwa na deficit ya muda mrefu sana. Nilikuwa natoa mfano leo asubuhi, kuna mtu mmoja ameuliza kwenye Instagram page yetu kwamba kwani Manchester tunafikia kipindi timu inakuwa dhaifu baada ya watu kuumia. Nikasema ni kwa sababu klabu hatuna utaratibu mzuri wa kureplace watu na kutengeneza timu kama anavyosema Arteta na kikosi tayari ambacho angalau kila position ina watu wawili bora.
Ana two players, yeah.
Sasa hatuna hiyo luxury. Akiumia leo Bruno tunaanza kutafutana. Akiumia leo Casemiro, akitoka tu, sio kuumia tu, akitoka tu sub tunafungwa. Hatuna replacement yake. Ameumia Martinez, you could see the importance akiwa yupo. Akija you can see the team inabadilika kabisa. Same to goalkeeper, same to ushambuliaji, hatuna watu wa kutosha. Sasa hivi changamoto kubwa ambayo klabu inaiathiri kwa miaka mingi sana ni upande wa midfield. Tumekuwa na changamoto kwenye midfield na hatujai kusolve tatizo kwa muda mrefu sana. Na kumekuwa na kelele nyingi sana, watu wengi wanatajwa akina Adam Wharton, Carlos Baleba, Elliot Anderson, sasa hivi ameingia pia Tonali. Realistically kwa hali ilivyo sasa hivi, regardless kocha yupi atakuja, wewe unadhani tunahitaji viungo wangapi at least kwa sababu consider Casemiro is gone.
I think, yeah, Casemiro is gone.
How many midfielders do you need?
I think United the minimum wawili. Minimum.
Minimum. That's the bare minimum, eh?
Minimum, yani minimum ni wawili, yani asiende lower than that. Yani minimum lazima apate
Kwa sababu Casemiro akiondoka, wakija wawili maana tumereplace Casemiro na mwingine mmoja.
Replace Casemiro na mmoja ambaye alikuwa anahitajika tayari.
Kwa sababu as of now, kwa sababu sasa hivi tulikuwa tunahitaji as of now tunahitaji mtu.
Kwa hiyo United always walikuwa wanahitaji pale.
Sasa Casemiro akiondoka kuna gap tayari. Wakija wawili maana tumereplace Casemiro alafu tumepata mmoja tu.
Kwa lazima yani, yeah, na mwingine anakuwepo, yeah. Kwa hiyo minimum ni wawili 100%.
Minimum. Kati ya wawili hapo tunahitaji Casemiro type CDM mmoja na maybe na CM mmoja.
Na sio mbaya kwenda kwa Premier League ready-made midfield kama hivyo unavyoongelea Tonali ambaye sio 100% la United, lakini you can get the best out of him. Adam Wharton mimi mwenyewe ni mmoja wa wapenzi wake wakubwa sana, nampenda kijana yule, lakini best midfielder katika wote tunawataja, kama atapata mmoja mzuri, basi Elliot Anderson awepo kwenye timu.
Kama tunachukua tu mmoja.
Yeah, yani yule anakupa kila kitu yani.
Nadhani profile za watu tofauti. Kwa mfano ukiangalia Adam Wharton, tunahitaji pasa kwenye midfield. Ukiachana Bruno tunahitaji pasa mzuri sana. Wharton is a very good passer. Yani anaweza create chance out of nothing. Kwa hiyo nafikiri, lakini ukimsajili peke yake hata kupa kitu ambacho anaweza kupa Elliot Anderson.
Yeah, nadhani Elliot Anderson number one and then yeah, and then Wharton kwa mimi mtazamo wangu.
Anaweza kukupa, Kwa tukipata wawili at least unaweza tuka struggle. Hapo tuassume kwamba hakuna injury, lakini pia tuassume kwamba ukiachana Casemiro hakuna anayeondoka mwingine.
Yeah, and then una bring up, kama nilivyosema, bring up some kids from academy.
Yeah, some kids,
Yeah, train them to take over. Kuna mechi unawapa wao yani.
Yeah, kwenye yeah, kukiwa kuna uhitaji, yes, na maybe that's a good idea.
Yeah, unawapa wao.
That's a good idea. Like, kuna kitu kinanichekesha sana. Mchezaji yote akishahusishwa na United huwa ana drop performance za hatari. Toka tumeanza kumwongelea Tonali hizi mechi mbili zilizopigwa baada ya hapo anachafua midfield vibaya mno.
I know, I know.
Alituchafua sisi, ameenda kuwavuruga City juzi. Japo alifunga, lakini you could see the performance ya Tonali ilikuwa ni hatari sana. Sasa sijui ni kwa sababu amesikia United wanamtaka, anataka kutuonesha kwamba jamani, mimi thamani yangu sio mchezo.
No, lakini ukiangalia vile vile tumpe credit, ni mchezaji ambaye mi napenda mchezaji ambaye ana kazi yani, unajua mchezaji mwenye kazi, yeah, sio ile luxury midfield, yani ana kazi yani. Kwa hiyo akipata msaada kama nilivyokuambia Elliot na Adam, one of them, yeah, na Bruno akiwepo pale, bado kuna Kobbie na labda akitoa na another academy player kwenye eneo lile, then yeah, then we'll be fine.
There is a possibility Bruno pia akaondoka pia. Hiyo pia tusiondoe kabisa.
Nadhani kama United wakipata Champions League place na wakatengeneza kikosi cha kucompete kwenye ata stay kwa sababu hajapata ile chance ya kuipeleka United kwamba tunapigania ubingwa wa EPL.
Sasa Bruno is staying.
Nadhani atakuwa na hamu ya kuwa nayo kwa sababu huko atakako kwenda anaweza kwenda anytime, anaweza akaenda hata akiwa na 35 na kama ni Uarabuni kama sijui nini, yeah, he still have nini a chance for that, yeah.
Nadhani pia Bruno kwa sasa hivi anahitaji zaidi makombe na mafanikio na si pesa, kwa sababu United hatujamguarantee hiyo. Nafikiri worry yangu kubwa ambayo inakuja hapa ni kwamba
Kama kuondoka angeiacha United wakati inahangaika pale that time.
Yeah, ina struggle. Worry yangu ni kubwa ni kwamba ikitokea kwa mfano sasa hivi tuna struggle, kwa mfano hatujafanikiwa kupata Champions League, afu ikaja timu kama Madrid ama timu kama Bayern Munich wanamtaka, then that will be a worry.
Ita destroy.
Kwa sababu kule akienda at least anawasha kupata makombe makubwa. Kwa that could be something to work.
Yeah, especially sidhani kama anaweza akaenda Bayern Munich even though ni big club. Nadhani more like Madrid kwa sababu ukiondoa ndoto ya wachezaji kucheza Manchester United, wengi wana ndoto ya kucheza Madrid vile, especially Spanish speakers na hii Portuguese speakers wangependa sana hiyo, yeah.
Ni Madrid. Yeah, kuoneza kidogo kama changamoto. So that's it. Nisaidie kumaliza kipindi hapo na
Shukran sana.
kuambia chochote watazamaji wetu.
Sijui kama uko streamed all over the Africa, all over Tanzania.
Hapana, hapa niko hapa no, hapa napatikana kote of course, lakini hapa niko YouTube live. Kwa hiyo wote ambao kunapatikana YouTube kwa, yeah.
Au uko YouTube live, okay.
Na kuna watu wametuangalia, kuna mtu ametuambia yuko Kenya sasa hivi, kuna mwingine ameniambia yuko UAE ametutazama. We have some viewers hata kutoka huko pia kwenu huwa anapata pia baadhi ya watu kutoka London wanatufuatilia pia, Swahili speakers.
Okay, that's good. That's good. This is my first time. This is my first time. Nimefurahi vile vile kuwa kwenye kipindi. Ubaya niko tungeongea muda mrefu, lakini na Ramadhani na huku kwetu ndo ni saa 1:20 na isha sisi msikitini ni saa 2 and then tunapiga mpaka na tarawih kabisa mpaka saa 4:30 hivi usiku. Kwa hiyo tungeendelea muda mrefu, lakini for the first time this is my debut yangu. So I'm happy that I hope nimeongea sense, I hope nimeeleweka, I hope
Watu wamefurahi sana. Kuna mtu mmoja hata Brian kutoka Kenya anasema tunashukuru sana mwalimu, tumekuwa na uchambuzi mzuri sana.
everyone all over the world like, yeah.
Alafu kuna huyu mtu anajiita United Insider anasema yeye yuko UK, lakini najua yuko Mbari Beach tu, anataka kudanganya tu hapo.
Mwambie nitafute. Mwambie nitafute basi.
Mtafute mwalimu ambaye anatufuatilia yuko UK.
Yeah.
Tunashukuru sana jamani ambao mmetufuatilia sana, na mzee Mwalimu anapatikana Instagram mzee.mwalimu. Ni Instagram peke yake?
Yeah, Mzee Mwalimu unanipata Instagram, Facebook niko hizi mitandao mingine. I don't have Twitter, I don't have nini. Ni X sasa hivi inaitwa sijui, siko na TikTok. Ni Instagram na Facebook.
Ni X siku hizi.
Ni Instagram na Facebook. That's so easy for me. So nashukuru sana Mtanzania, Mkenya, Muganda, all Africans ambao mko all over the world. Kama hivyo umesema kuna mtu yuko Oman, ambao wako hapa, wako all over the world. This is the platform that tunaweza kuongea tukabadilishana mawazo kidogo kuhusu soka and then yeah, tunasikilizana na tunajifunza vile vile inshallah.
Yeah, thank you very much. Kuna mtu hata Brian hapa anasema we need more of this. Kwa hiyo at least tunaomba usituache, next time ukipata fursa karibu sana hapa uje tuzungumze kidogo kuhusu mambo mengi ambayo yanahusu soka la huko nchi za watu.
Shukran sana, shukran na mimi nashukuru bana kwa kunikaribisha. Nadhani weekend tunaweza tukawa pamoja kama kawaida kwenye live football.
Poa poa, tunashukuru. Guys, kwa wale ambao wanafuatilia Ulimwengu wa Soka, msiache kufuatilia.
So yeah.
Mzee Mwalimu anakuwa pale Ulimwengu wa Soka wa BBC kila weekend. Watangaza mechi za ligi ya soka ya Premier ya England kila Jumamosi na Jumapili live kabisa.
Premier League, yeah, live kabisa, yeah. Yeah, kwa lugha ya Kiswahili, yeah.
Kwa hiyo huenda wengine mnamsikiaga tu, hamjawahi kumwona, leo ndo mmemwona sasa.
Yeah, na hajawahi kuniona.
Sio mzee kama mnavyosema jina lake, yeye ni kijana tu lakini.
Yeah, sio mzee, hiyo ni jina tu, kijana kama nyinyi tu.
Sasa mzee wangu, nashukuru sana kwa muda wako, asante sana kwa muda wako na nikutakie futari njema.
Okay, niwatakia usiku mwema na shukran sana. Niwatakia usiku mwema na wiki njema iliyobaki inshallah.
Poa poa, thank you.
Okay, shukran.
Guys, huyu alikuwa ni Mzee Mwalimu. Tumefurahi sana kuwa na kipindi cha saa 1 na dakika 15 hivi tukizungumza mambo mbalimbali kuhusu klabu yetu ya Manchester United. Huyu anapatikana pale London nchini Uingereza, ni mwanahabari lakini mchambuzi pia wa habari za michezo. Anafanya kazi na shirika la habari tangazo la the BBC. Anapatikana kila siku ya Jumamosi na Jumapili kwenye Ulimwengu wa Soka, au unaweza ukamfuatilia ukiwa unasikiliza BBC Ulimwengu wa Soka, lugha adhimu ya Kiswahili, ambapo huwa wanatuletea matangazo ya moja kwa moja ya mpira wa ligi ya soka nchini England. Hapa ni United Redverse. Tunakushukuru kwa kujiunga nasi leo. Asante kwa comment, asante kwa maoni yako na asante kwa kuendelea kutuunga mkono sisi watu wa United Redverse. Mimi naitwa Dr. Nandes, naomba nikutakie usiku mwema na usiache kutufuatilia kule Instagram, X, TikTok, Facebook pamoja na kusubscribe hapa YouTube. Tunapatikana kote huko, jina ni hilo hilo United Redverse. Naomba nikutakie wakati mwema.